Mvua kubwa yanyesha na kusababisha maafa. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali inaendelea kunyesha kuizunguka ikulu ya kuzimu na kusababisha vifo vya watu wengi akiwemo rais wao Kabwana Lucifer. Kwa habari zilizotufikia kwenye vyombo vyetu vya habari asubuhi ya leo, mvua hiyo ilisababishwa na kishindo kikubwa cha maombi yaliyotandikwa kwa mfululizo na wana UWW wiki hii. Waziri mmoja ambaye jina lake halikupatikana huko kuzimu amekimbia na kutokomea kusikojulikana. Mwanaripota wetu Cecilia bado tuko naye pamoja, ambaye atawasiliana kupata habari hii kamili kutoka kwa mwenyekiti wa kitaifa samahani kumradhi, kutoka kwa mwenyekiti wa taifa ambaye kwa majina ya studio anajulikana kama Ngamakisi Mwana wa Kiwandai. Asante sana mwanaripota wetu Cecilia. Ninakushukuru ipasavyo mwenyekiti wa UWW Mwana wa Kiwandai, tumekupata ilivyo. Bado tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tutakuwa na mapumziko mafupi kupata tangazo la wadhamini, baadaye tutarudi kwa ajili ya taarifa za mataifa mbalimbali, biashara na burudani. Tumekupata barabara. Watazamaji wetu wa UWW, bado tunaendelea na taarifa zetu za habari za kitaifa. Wana JCC wamedhamiria kumsifu Mungu kwa viwango vingine. Jambo hili lilionekana mbashara pale ambapo viongozi na timu nzima ya sifa na kuabudu walipojipanga vilivyo na kusababisha uwepo wa Bwana kushuka. Moto ulishuka na kila ibada inaendelea, hakika tunakutana na nguvu za Mungu. Mwanaripota wetu Cecilia Peter kutoka Kimbushi Machame anaripoti zaidi. Ajira mpya zisizohitaji usaili wala vyeti zatangazwa rasmi JCC. Tangazo hili lililotufikia mwezi Januari na kukamilishwa rasmi mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu lililetwa kwetu na mchungaji Dr. Hiza kwa kila mwana JCC kuwania nafasi hiyo bila kujali umri, lugha au kabila. Tangazo hili lililosomeka kwa maandishi yasemayo ununuzi wa vyombo vya muziki unaelekea kuwapatia watiifu ajira njema, kwani mwajiri wetu Yesu Kristo anasema shughuli hii inatuhusu, tuwe na moyo mkuu tukaitende, kwani utajiri wetu watoka katika kazi hii. Mtumishi wa Mungu, kumradhi, outing zinazofanywa na vyama vya wenye ndoa wa baba na wa mama zimezua sintofahamu kwa wanandoa walio nje na kanisa kutokana na kile walichokiita kulegezwa kwa vyuma vya wanandoa waliookoka. Msemo huu ulitimia kwa wanandoa wa JCC chini ya uongozi wa IGP Hiza alipogundua siri ya outing. Siri hii imepelekea wanandoa wengi kunawiri, hasa walipogundua mlo kamili wa chakula cha wamama, chakula cha. Baadhi ya wanachama wa idara ya vijana mwaka huu waliamua kuvunja ukimya, kila mtu aondoka na chake. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika pale vijana walipojikuta wanajibiwa maombi yao double double. Vijana hao walijulikana kwa majina ya ubachela kwa wavulana, spinster kwa wasichana. Walijikuta wakiweka mambo yao mbashara na kuchukua kadi za wanachama wa UWW. Wanachama hawa wameahidi kulinda ilani ya chama chao cha utiifu hadi watakapokabidhiwa kadi za chama cha wanandoa rasmi mnamo mwezi Mei mwaka huu. Kwaya ya Ebeneza imejipatia medali ya dhahabu msimu huu. Hii ni baada ya ushindi mkubwa wa mbio za marathon 2017-18 kutwaliwa na kwaya hiyo. Kwaya hii ilijikuta ikiinuliwa kiuchumi baada ya kukinga vibaba tofauti vikiwemo vya uji na mtori wa mwendokasi. Maombi ya siku 40 yalionyesha kuwapatia biashara nzuri kwa uji waliokuwa wakiuza sanjari na mtori wa kila siku Jumapili. Mwenyekiti wa kwaya hii Bi Justina Kastuli alisikika akisema, Hakika Bwana ametukumbuka, suti mpya zitawahusu wanakwaya mwaka huu. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa UWW. Msomaji wako nilikuwa Dorothy Mbise. Mwana mitambo wetu alikuwa ni Bi Anna Seifu Matunda, na mwana mitambo wetu alikuwa ni mhariri wetu alikuwa ni Queen Avesa. Kipima joto cha leo. Je, milioni zaidi ya 30 za ununuzi wa vyombo vya muziki zaweza kupatikana kwetu bila mdhamini? Naomba nirudie swali la kipima joto wakati unakagua moyo wako. Je, milioni zaidi ya 30 za ununuzi wa vyombo vya muziki zaweza kupatikana kwetu bila mdhamini? Naona majibu yamenifikia hapa mezani. Asilimia 95 wanasema ndio. Hao ni wale ambao wanamjua Mungu wa kweli. Asilimia 3 hawajui, sina kundi la kuwaweka. Asilimia 2 wamesema hapana, nao sina jibu kamili. Lakini jibu la uhakika linapatikana katika Ezra 10:4. Shughuli hii inakuhusu wewe, simama ukaitende.